Kwa hiyo sasa tulikuwa tunatazama sisi wenyewe mageti yaliokuwa yameshindikanika ni mangapi, na ndio maana tulichukua kila aina ya funguo kuja kufungua haya mageti yaliokuwa yameshindikanika. Tumefungua moja baada ya jingine, mwisho wa siku geti ile hapa la Elmaleki limefungua. Kwa hiyo tumeingia sasa hatua ya makundi klabu bingwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka kede ya kede. Sasa pira hili winome tunakwenda kupeleka hatua ya makundi, na hatua ya makundi hatuishii hapo, tunamaliza hatua ya makundi, tunaingia robo fainali, nusu fainali. Kwenye kombe la shirikisho tulitolewa kwa kanuni. Safari hii haki ya Mungu, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, ndio ile nakwenda kuibeba ile. Walai, mimi nilikuwa natafuta ni geti gani lilokuwa limeshindikanika kuingia hatua makundi. Nikatembea na funguo kede wa kede kuhakikisha makufuri haya yaliokuwa yameshindikanika, naanza kuchokonoa kufuri moja baada ya jingine. Na kweli hivi funguo zote hizi zikose kukweli, makufuri yote, mifunguo yote hii. Na mimi mwenyewe nataka hivi, cheki mifunguo niliokuwa nayo. Nimeanza kufungua geti moja baada ya jingine. Na hapa nimefungua mageti kadhaa tu. Mifunguo mingine nimebaki nayo. Unaona bana? Na ndio maana Mama Samia alisema leo hakuna kazi. Rais wa yote Tanzania, nenda na maufunguo, kesho tutarudishia funguo zetu. Shughuli wanaume tushamaliza, kinjunga kimefanya kazi. Kwa waambieni watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi waambieni wasije kalitia aibu taifa hili siku ya kesho. Mimi leo hii nimeipeperusha bendera vyema ya taifa. Ole wake kesho tutia aibu. Kesho naona kuna msiba dhahiri kabisa na kwenda kuuona mimi. Nimekwambia kesho kuna jitu linakuja kutia aibu. Linakuja kutia aibu hapa. Kwa sababu niliwaambia endeleeni kufuatilia timu yenu, kwa nini lilishona Kijola na Yanga, kwa nini kashinda mbili? Wao wanabaki kuifuatilia Yanga, Yanga kinjunga. Sasa kinjunga tunaona kimefanya kazi. Waambieni kama imewauma na kwa nini tuna trend sana. Waambieni kesho na wao waite. Kule kwao kuna mchezaji mmoja wakiita hii kama ya Aziz Ki Day, na wao mjini wataenda. Hii Aziz Ki imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Sasa kule kuna mmoja anaitwa Kapombe. Waambieni kesho waite Kapombe Day, watu waje na madumu ya ulaka humu ndani, waje na madumu ya mchanga na wao hili. Kwa hiyo tuambie biashara imeshaisha.
Unaamini kesho wanatoboa hapa dhidi ya Power Dynamos?
Kesho
wao wana historia nzuri na rekodi nzuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Kwa Pilalila aloshona Kijola pale nchini Zambia, labda huenda akakodi wachezaji wengine, lakini kama wachezaji wale wale, biashara shehe, kesho watu wanalia mapema tu hapa. Na nimwambia Mama Samia ategemee sasa hivi kwenye michuano hii kuna mtoto mmoja tu ambaye ni Yanga, hawa wengine wote ni wasindikizaji.
Mtoto gani tena?
Watoto wa Mudi. Biashara kesho shaisha shehe. Na ndio maana leo hata mtano waonekani, wamejifungia ndani, wanaangalia chumba cha kwenda kujificha, kwenda kuficha aibu yao kesho. Nimekwambia mimi nimeingia kundi la makundi ya klabu bingwa. Kesho Simbilisi labda akitaka kuingia kundi ya labda kwenye WhatsApp, labda mnaweza mkamkuta huko makundi ya WhatsApp, Instagram, Facebook, huko kwenye makundi ya vikoba mtamkuta huko, lakini sio kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika.
Lakini Yesu ndo amecheza robo finali nyingi.
Unapokuja kunizungumzia kacheza mwaka gani?
Hata mwaka jana.
Nimekwambia ilikuwa mwaka majuzi na pila lile la yule kocha wao Robert yule mwenye jina jepesi kama mgogo yule. Kesho nimekwambia wasimbilisi wa mbebeshe na mabegi kabisa. Kesho shehe, biashara imeshaisha shehe. Na mimi nilimwambia Maleki, huwezi kuja kupindua meza. Siku hizi tupo kama mashehe, tunalia kwenye mazulia sasa na kwenye mamikeka sisi. Niwaambie biashara imeshaisha, Maleki ndo kashafia hapa. Biashara imeshaisha, nimemgudulia mbali ebo. Yaani mwanaume atambe na yeye atambe. Kwishi mbali Yanga hiyo. Simba.